Karibu katika video hii inayochunguza upande mwingine wa maisha ya Cristiano Ronaldo nje ya uwanja wa soka. Wengi tunamjua kama mshambuliaji hodari, lakini je, unafahamu maisha yake binafsi, shughuli zake za kibiashara na kazi zake za kusaidia jamii? Kabla hatujaweza kuendelea, kama tu wewe ni wa kwanza kufungua video hii, usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuwe wa kwanza kupata video zetu mpya pindi ambapo tunakuwa tunazi upload. Familia na maisha binafsi. Nje ya uwanja, Cristiano Ronaldo ni baba mwenye kujali familia yake, ana watoto wanne na ameweka wazi mara nyingi kuwa familia ndiyo kipaumbele chake cha kwanza. Anapopata muda hupendelea kutumia wakati akicheza na watoto wake, kuwasomesha maadili na kuwapa malezi bora. Pia ana uhusiano karibu na mama yake Maria Dolores ambaye amekuwa nguzo kubwa katika maisha yake. Mbali na soka, Cristiano Ronaldo ni mfanyabiashara mkubwa. Anamiliki chapa yake ya nguo na perfume inayojulikana kama CR7 inayouza mavazi ya ndani, viatu na manukato. Wekeza pia kwenye hoteli za kifahari kupitia mradi unaoitwa CR7 uliopo katika miji kama Lisbon na Madrid. Hayo yote yanaonyesha kwamba Cristiano Ronaldo anajiandaa kwa maisha baada ya kustaafu soka. Ronaldo anajulikana kwa nidhamu kali katika lishe na mazoezi. Anafanya mazoezi karibu kila siku na kulala mapema kuhakikisha mwili wake upo katika kiwango bora. Hata wakati wa likizo huendelea kushiriki ratiba yake ya mazoezi na mlo maalum, jambo linalomsaidia kudumu katika kiwango cha hali ya juu kwa zaidi ya miaka 20. Kazi za kijamii na msaada kwa wengine. Cristiano ni mmoja ya wachezaji wanaochangia zaidi katika kazi za kijamii duniani. Amechangia mamilioni ya euro kusaidia watoto wagonjwa, wahanga wa maafa na miradi ya elimu. Mwaka 2015 alitajwa na FIFA kama mchezaji anayetoa misaada mingi kuliko wengine wote. Mara nyingi hujitolea kulipa matibabu ya watoto wasio na uwezo wa kufanya hivyo kwa asili bila kutafuta umaarufu. Maisha ya Cristiano Ronaldo nje ya soka ni somo la kujituma, ubinadamu na ndoto kubwa zilizoishia uwanjani. Ni kielelezo cha kwamba mafanikio halisi hayapimwi tu kwa mabao, bali pia kwa namna unavyowagusa maisha ya watu wengine. Asante kwa kutazama, usisahau kusubscribe kwa maudhui zaidi yenye kuelimisha na kuhamasisha. Ulikuwa nami Noel Lucas, asante, tukutane tena kwa wakati mwingine. Muwe na nyakati njema.